Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndio wakati huo alikuwa anaanza kusema. Siku zote mtu huvishwa na shakhsia yake, yani la tasalil mar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun min al-khabar. Shakhsia inamueleza mtu aliyokuja hivi sasa ni nani. Yule kiongozi kumuona Shalabi rahimahullah akaona yule sio mtu wa kawaida, vaa yake, utembeaji wake, kipambo chake, akasitisha kuongea. Akamwambia karibu bwana. Akasema nimekaribia. Akamuuliza unasemaje mgeni wetu? Alisema neno moja tu, aajilisu haithu ana am ajilisu haithu anta. Msalim Mtume Muhammad, aajilisu haithu ana am ajilisu haithu anta. Chumba hicho kimeingia katika hadhara ya watu kinavuruga. Yule akaelewa kwamba nikae huko ulikokaa wewe au nikae huku. Kumbe mwenzio hakukusudia hivyo, alichokusudia nikae kama ulivyo au nikae kama nilivyo. Akaingia katika mtego, akamwambia kaa kama ulivyo. Yule sio mtu wa kukaa kule inda niali, kama nikae kama nilivyo hivyo nilivyo. Akatoka akaja kukaa huko, wakati alitaka akae kule kule. Akaona do kanitega, kaka, subhanallah. Akaambia bwana nisamehe nisa. Akawachukua watu wake akawaambia mchukueni huyu, ni mgeni wetu, tena ni mwanachuoni, mpelekeni pahala kule ninapolala mimi, sio mtu wa kawaida. Akamchukua bwana mkubwa akasema, ampeleka. Alipofika kule yule bwana akakuta, sikiliza hapo sasa, katika chumba cha bwana mkubwa kuna udi. Nyie watu wa vitu, udi unajulikana udi? Kuna udi ule wa kunukia na kuna udi chombo. Akakuta kile udi chombo, akauliza hii nini? Anajua hii nini? Akasema hiyo ni udi ya bwana mkubwa, akija hapa ima kupiga mwenyewe au sisi huwa tuka mpigia. Akasema hebu nipe. Kumbe naye anajua ile kupiga. Akapiga mpigo mmoja bashraf, kama hivyo ulivyokuwa unafanya bwana mkubwa akifigisa, Mungu akuhifadhi. Sasa sijui alipiga naghma gani, walicheka wote, yani ile naghma inachekesha. Yani ile hizi naghma zina namna yake bwana. Kuna naghma ya huzuni, naghma unajua hapa mmesoma hiyo ajemi ambayo ndani ina kurdi, haisomwi popote hiyo. Sio popote unasoma ajemi hiyo yenye kurdi, kuna mazingira. Basi akapiga naghma inayochekesha, wakacheka wale mpaka wakawa hawajiwezi. Akabadilisha, akaipanga upya, yani akaiseti vingine, akapiga naghma nyingine, wakalia sana. Ile mwanzo inachekesha, hii inaliza. Wakalia, alivyoona wako taabani, akanyamaza, akaiseti tena, akapiga mpigo wa tatu, wakalala wote. Mipigo mingapi? Kwanza uliwachekesha, pili ukawaliza, tatu ukawalaza. Alikuwa washalala taabani, akachukua ile, akamtafuta ule mkubwa wao, akaiweka kichwani. Kisha akachukua kalamu na karatasi akaandika, kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa, kuwa mwenye mipango mingi, usiwe na mpango mmoja wewe. Ukitafutwa huku unakimbilia huku, ukikosekana. Ndio binadamu wa Kiislamu, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad, alikiweza kubadilisha mpaka lugha. We mpaka leo lugha yako hiyo ya Kimakonde, una ya pili. Muislamu gani? Ndio namtaja huyo. Watu wakipiga urudu wa umo kaase kahale, hujui unajibu vipi. Umeenda mbali kizungu tena hicho yes no. Kun dha thaqafa tin wala takun dha thaqafa.
Niisome hadithi na maneno mengi katika upande huo, kwa sababu nikizungumza vitu kama hivi huwa naumia kuona watu wetu wako hali ni ile ile, na kila tukisema watu kama hawasikii, wakati uwezo wa kubadilika tunao, inatuumiza wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyotaka kuisema tuiondoke hiyo, ameipokea Imam Najjari katika tarehe yake kutoka kwa Amir ibn Rabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akhsaru nasi safqa, mtu mwenye hasara kubwa kuwazidi wengine, rajulun, ni mtu ambaye akhlaqa yadaihi fi amalihi, amejiingiza mzima mzima katika matamanio yake, matarajio yake, lakini walam tusaiduhu alayamu fi umniyati, miaka haifanyi ni nyenzo ya kumsaidia kufanikisha anachotaraji. Miaka inakatika, yeye anataraji tu, lakini haifanyi kwamba ni nyenzo, ni msaada wa mafanikio yake. Fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, muda ukaisha, ataondoka hapa duniani hana chochote, wakati alikuwa na uwezo wa kupata kitu, lakini waqadima ala Allahi bighairi hujja, na anakwenda kwa Mwenyezi Mungu hana hoja, anachoulizwa hajui cha kujibu. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.